So dakta, moja kwa moja tuko maeneo ya APDK Church hapa clinic maeneo ya Port Reitz, ambapo tunafanikisha ile siku muhimu sana, siku ambayo ni ya kusherekea ambayo inaitwa World International Wheelchairs Day. Na leo tumeweza kuandamana ama tumeweza kukumbana pamoja na wale ambao ni watumizi halisi wa hivi wheelchair, na tuko hapa tutakuwa tunajumuika nao kuanzia mwanzo wa shughuli hii hadi mwisho. Kwa hivyo ganda na sisi tutakuwa tunakupatia mengi ambayo yanapendeza zaidi. Mimi ni Rajab Waziri.
Kwa jina naitwa Elizabeth Chesang, Chair National Council.
Na wito wako ni gani kwa viongozi kuhusiana na swala zima la hawa walemavu wa kutumia hizi wheelchairs ama kwa serikali haswa?
Ningependa kuambia serikali ya kwamba watusaidie hasa mambo ya ramps ili waweze kupita mahali wanataka kwenda. Kama wanataka kwenda ofisini kuomba kazi wanaweza kupita tu.
Majengo mengi nchini hayana ile requirements ambazo zinawasaidia wale ambao wanatumia wheelchair kuweza kuaccess such kind of building. Labda jambo hili mnaliwasilisha kwa serikali, juhudi ni zipi, changamoto kupitia swala hili?
Hii serikali inajua. Juzi tu si kitambo Senate waliongea juu ya hiyo maneno. Kuna mwenzetu Senator Asige tumesema ya kwamba ilipitishwa ya kwamba mambo kama hayo yawezi kupitishwa. Wenye wanafanya mjengo waweze kuconsider hiyo maneno ya kwamba kuna BWDs na si wheelchairs peke yake, hata kuna mambo ya garages waweze kuwa accessible to wapite, waweze pia kuheshimiwa na wapatiwe nafasi.
Majina na position.
My name is Eva Njoroge, Acting ED, National Council for Persons with Disability. In the current bill, the council has the mandate to issue adjustment orders to buildings that do not comply. So we have that mandate. The only challenge we have is enforcement. So it is within our mandate that to ensure that buildings are accessible to people, persons with disabilities, whether it's visual, people in wheelchairs and crutches. So it is only that people don't comply, but it is within the law that they should have buildings that are accessible to all. The International Wheelchair Day is a great day for wheelchair users. We want to celebrate the milestone, the far we've come. People who are able to be mobile, they are able to go to school, they're able to carry out the economic activities, that they are empowered, they don't rely on handouts. So a wheelchair gives someone with disability mobility to be able to carry out their day-to-day activities. I think the government has done well. We are able to provide these devices free of charge, both at the national level and at the county level. We also have our partners we partner with because we are not able to do it as a government. So we normally do camps around the country where we normally issue the assistive devices, that is wheelchairs. And we know we have a long way to go because not everyone who needs a wheelchair has access to one. So we know we have a long way to go to ensure that people with disabilities have access to the assistive devices they require to carry out their duties. Currently, we don't, we give them free of charge. Eh? So we don't sell them. So they're accessible to anyone who requires them. The council issues out devices. We also have partners like Hope Mobility who do assessments and give the devices free of charge. So probably the most expensive ones are not maybe available to everybody, but at least we ensure that anyone who requires a device has access to one.
My name is Anton Nzuki, the CEO for the Association for the Physically Disabled of Kenya. And we are very happy to host this occasion today. This day is very important because, as the chair has said and the CEO of the council have said, we are actually emphasizing the need of accessibility for persons with disabilities all over in their daily life. And that mostly is through the wheelchair. So we are celebrating the wheelchair because the wheelchair enables accessibility and inclusion. It may look very obvious, but it helps somebody to actually be able to do their activities of daily living. I'm just talking of something as simple as going to the bathroom. If you have a wheelchair, you are able to do that normally without requiring anybody's assistance, because some of these things are, as I'm calling them, activities of daily living.
Ile changamoto tunapitia ni especially mabarabara.
So wale wahusika fanyeni hivyo ili tuweze kufuata ratiba jinsi ilivyo.
Mwanzo kukiwa na mawe mawe na alafu kukinyesha inakuwa changamoto kwetu kutembea. Na tuseme kama kuna majumba yenye yako na stairs na unataka kuishi huko juu pia, unapata changamoto ya kuparaga hizo stairs mpaka uombe mtu akusaidie, unaona.
So our guests, naomba pia uweze kuungana na wenzetu katika kuhakikisha kwamba wanaenda kupanda miti ili kila jambo liweze kuenda kulingana na wakati, kwa sababu masaa yameenda sana, tuko nyuma ya wakati, tuko nyuma ya wakati.
Na si tungependa pia tukuwe independent. Kama majumba yanajengwa ramp, ramp iko very stiff, napata huwezi jisukuma mpaka usaidiwe, maanake kama mlima iko hivi ukijisukuma unarudi na nyuma.
So tujaribu kuhakikisha kwamba kila jambo limeenda kulingana na wakati ili tuweze kuokoa masaa.
Hizo ndio changamoto mingi tunapitia sana.
Bwana Mwasi.
Mimi naitwa Robert Kimotho.
Naam.
Yes.
Labda ni changamoto gani ambazo huwa mnapitia kutumia hivi viti vya wheelchair?
Changamoto kubwa ni sana sana nikitumia public transport. So unapata mara mingi wheelchair ina need a lot of time wakati una board ama unashuka gari. Wakati mwingine zinaharibika ama pia magari mengine hayakungoji ndio uweze kupanda. So unapata umekaa stage for long time. Yeah.
Je, jamii pale nje, nyinyi watu ambao mnatumia hizi viti vya wheelchair, inawapokea vipi? Inawasaidia endapo mmepata changamoto ama wanachukulia vipi?
Kwa sasa naweza sema jamii inajaribu, lakini bado hatujafika pale tunataka.
Naam.
Tunataka kila mtu achukuliwe equally. Kama ni facilities, wache kuona ni mambo na uchawi, waone ni mambo ya Mungu na kuna mambo tunaweza saidia na wengine.
Ndio.
Yeah.
Labda katika majengo haya ambayo yanajengwa kwa sasa na pia vile vile majengo haya ya kiserikali kama hospitali nini, unaona miundo msingi ambayo inatumiwa kujenga katika inakuzwa katika haya mazingira ambayo yana include pia nyinyi watu ambao mnatumia wheelchair ama bado?
Kwa zile wanaweka lift, hizo wanajaribu, hizo ziko sawa. Zile wanaweka lift, hizo ziko sawa, lakini kuna hizi zenye wanaweka ramp. Kuna ramp unapata inakaa mlima, so yes inakaa iko na ramp but hauwezi jipandisha pale. So tungetaka wakiweka hizo ramp wakuwe wana consider mtu ako na wheelchair, wasiweke tu for the sake of sheria ilisema, but ilhali we mwenyewe uko na wheelchair huwezi jipitisha pale.
Naam.
But wenye wanaweka lift iko sawa.
Ikiwa basi ndio siku rasmi leo tunasherehekea hii World Wheelchairs Day, ni wito gani ule ambao unataka kuupatia kwa wenzako hawa ambao wanatumia na pia vile vile Wakenya kiujumla?
Mi kitu ya kwanza juu tumetoka pande ya Nairobi ni ati mtu asijidharau.
Ndio. Ndio.
Hizi magurudumu kama yangu hii natumia kwa michezo. So mi hucheza wheelchair basketball national team. So usione, usijidharau maana ukiwa na wheelchair ama vipi, we jiamini na ujitume huku nje. Na kila siku kutoka kwa nyumba tegemea, yani expect more of negativity, utaweza kujijenga we mwenyewe ndio uweze kumove huko nje.
Kwa majina naitwa Benson Agesa, mmoja wa afisa kutoka shirika la lisilokuwa la kiserikali APDK, Association for the Physically Disabled of Kenya.
Kwa kuweza kuona siku nyingine, si ndio? Leo ni siku yetu, si ndio? Ikiwa leo ni siku yetu tuna furaha, si ndio?
Leo tuko na furaha mwanzo kabisa kwa kuweza kupata hii nafasi maalum kuweza kutengeneza ama kupeana nafasi ya kuhost event ya International Wheelchair Day Celebration 2025.
Hata wazazi tunastahili tuwe tunafurahia, si ndio? Niko na shairi na naomba mkanisikize kwa makini, kwa wazazi, kwa watoto.
Hakika imekuwa ni siku moja ambayo tumekuwa tukitarajia sana tangu mwaka uanze, kwa sababu inatupa siku moja ama inatupa fursa maalum kuweza kuiangazia ile mambo ya wheelchairs ambayo tunatengeneza. Na ukiangalia sisi kama APDK tumejihusisha sana na mambo ya rehabilitation for more than 65 years across the country, na tunafurahia sana hata mji wa Mombasa kuweza kutupa hii nafasi kuja kukaa hapa kusherekea, kukutana na wale ambao wanahitaji wheelchairs, kuwapatia zile wheelchairs, na hata pia kuwa tuna wakati mzuri wa kuweza kuja pamoja kuhamasisha jamii kuhusu hizi viti.
Leo nina furaha, leo nina furaha kubwa sana. Siku hii ya walemavu wa wheelchair, tunasherehekea ulemavu wetu. Ulimwengu mzima tumepata kujulikana.
Kwa hivyo ni swala ambalo ni muhimu sana, tunafurahia kwa sababu siku ya leo hutoa fursa maalum kwa dunia mzima kuweza kusherekea na kuzungumzia mambo ya wheelchairs dunia mzima, kuzungumzia umuhimu wa kiti cha magurudumu ama wheelchair, na pia kuleta pamoja wahisani wale ambao wanasaidia sana kuhakikisha kwamba tunapata hizi viti, kwa sababu kwa hakika ni ghali, zinahitaji pesa mingi kuweza kuipata, na ndipo tunakuja pamoja na wahisani akiwemo CBM, National Fund, APDK, National Council na wengine wengi ambao wanajitolea kuweza kutusaidia kutufanyia ile kutusupport kuweza kutengeneza zile viti na kupeana.
Pongezi sana mzazi. Leo mahali nimefika, kama si mama, kama si baba kunipa malezi bora, singeweza kujulikana. Lakini pongezi sana wewe mzazi uliyeitwa mama. Najua ni changamoto nyingi ulipitia, madharau mbalimbali kupewa, dhihaka majina mengine kupewa, lakini bado ulisimama na mimi kama mzazi. Pongezi sana mama.
Yeah.
Tumepata kuona vile viti ya wale ambao wanatumia hivi viti maalum wheelchairs wamepatiwa viti vipya. Labda ni wapi ambao wameingilia kati kuweza kutoa msaada huu muhimu?
Haukuchoka mama, ulijitia moyo, ukajipatia nguvu, ukanipeleka shule.
Yeah, unapata kwamba wale ambao wameweza kubenefit siku ya leo ni wale ambao tunasema ni our beneficiaries already, we are working with them kupitia zile community programs tunafanya katika maeneo tofauti hapa Mombasa.
Licha kuonekana kama si kitu na wengine, lakini ulijipatia moyo.
Ni wale ambao mahitaji yao ya kuweza kupata kiti tumekuwa nao tukifikiria ni njia gani tunaweza tumia kuweza kuwapatia. Kwa hivyo Tumepata nafasi maji maalum kuwapata siku ya leo na kuja pamoja kwa sababu tumepata fursa.
Shuleni
Tunagawa zaidi ya viti 70 siku ya leo, kutoka kwa watoto hadi watu wazima ili waweze kwenda nyumbani nazo.
My names are Jonathan Metet. I'm the Disability Inclusion Champion, Technical University of Mombasa, also National Disability Rights Advocate. Also last year I was awarded by the President as one of the National Hero category for human rights.
Okay.
So my work, apart from the work that I do currently in the HR department, I deal with issues of disability inclusion in the university to ensure that the issues of persons with disabilities is taken into consideration. That means the students, our staff, also our clients who come to visit the institution. And we ensure that the issue of accessibility, especially for persons with disabilities using wheelchair, we put ramps, and also in terms of sign language interpretation, we ensure that we have a sign language interpreter, because also we have a student who is deaf. So actually she needs interpretation services for sign language. So those are basically what we do in the university in conjunction with a committee, which we call the Disability Mainstreaming Committee.
Okay.
So this day we are all celebrating as a Wheelchair Day, that we must know that persons with disabilities are human beings like any other, and we must give them opportunities in every aspect of the society, aspect of life, so that they can be able to fully participate in the nation building, also for their socio-economic development.
Okay. You being the leader of these people with disabilities or PWDs, what are the key roles that you are playing, plus how the community is responding to these people?
Okay, my role, first of all, also, I'm also a parent of a child with disability. My daughter lost hearing after a long battle with illness. So through my experience, I've been able to sensitize other parents to ensure that they don't hide their children in the society, because sometimes you get cases where children are not going to school simply because of stigma. Maybe somebody says, okay, if a child with disability goes to school, maybe he cannot do anything, he or she cannot do anything. But now I'm trying to sensitize them that it's important to give them education, because education is a right for everyone. So we must give them equal opportunity like any other children without a disability. So we get many cases, maybe those without the issues of assistive devices. So we work with the various organizations to ensure maybe they get assistive device. And also when they register with the National Council for Persons with Disability, they are able to apply for assistive devices and other programs that are available to the NCPWD.
Okay. What are some of those donors or those people who have been partnering with you people from now, from the other time since now? And what your message to the other donors that are chipping in now?
Yeah. Okay, I have very many donors, various donors within the country and outside. Like in Kenya, we have a Rani Ramchandani Foundation. We also have Partners for Care, which we partner through the Mary Wanganga, who is a director in charge of a program. We have also our National Council for Persons with Disabilities, where we also refer cases there, because when they register, they can be able to get the assistive devices. I also have other people, like in Australia, I have my friend we call Manyang, Malet Manyang. It's a South Sudanese. So he always supports cases of persons with disabilities in the whole world. So whenever I share any case on my Facebook page, sometimes he come in and he assists, or he normally sends money maybe to support issues that I have here. So my call to other people who can be able to assist, I'm calling upon them to come in so that they can be able to work in collaboration with all the organizations who are issuing the wheelchairs, like the APDK of Mobility, we have the Wheelchair Mission, we have the National Council for Persons with Disability, Rani Ramchandani Foundation, Partners for Care, so that they can be able to support our people who require the support.
Okay. Ni matumaini yangu kwamba umesikia mengi sana kutoka hapa APDK ambapo tumezungumzia mengi sana kuhusiana na hawa watumizi rasmi wa viti ama wheelchairs, na tumejua kwamba jamii inastahili kuwakumbatia na kuwasaidia pale nje endapo wamepatana na changamoto yoyote ili kuweza kusaidika katika maisha. Mimi sina la ziada, ni Rajab Waziri.